Shalom, karibuni kwenye sehemu ya pili ya kipindi chetu cha sadaka. Hapa tunaongelea sadaka malimbuko. Sadaka malimbuko kwa maneno mengine ni sadaka matunda ya kwanza ya ambayo mtu unamtolea Bwana kwenye kazi yako, kwenye shughuli yako, kwenye mazao yako, kwenye mifugo, ni matunda ya kwanza. Neno la Mungu katika Kutoka ile sura 34 mstari wa 26, neno la Mungu linasema hivi: vitu vya kwanza vya malimbuko ya nchi yako utavileta na kuvitia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Na Walawi, tuende kwanza Kutoka 22:29, neno linasema usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Mstari wa 30, nawe utafanya hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Utamwacha siku 7 pamoja na mama yake. Siku ya 8 utanipa mimi. Nanyi mtakuwa takatifu kwangu mimi. Kwa hiyo msile nyama yoyote iliyoraruliwa huko kondeni na mnyama wa mwitu. Mtawatupia mbwa nyama hiyo. Yaani hii yote bado inatuonyesha sadaka ya malimbuko ilivyokuwa ya muhimu sana kwa Mungu. Tunamkumbuka Abili mpaka sasa, tunasema sadaka yake ipo bado inanena. Kwa nini? Kwa sababu alimtolea Mungu. Kaini alimtolea Mungu na Abili pia alimtolea Mungu. Lakini kwa nini sadaka ya Abili ndio inayonena? Kwa sababu alimtolea Bwana matunda ya kwanza, vile vitu ambavyo vizuri, wanyama wake walionona, akampa Bwana kama malimbuko, kama sadaka ya kupendeza, ikapata kibali mbele za Bwana. Kaini alimtolea, lakini hakumtolea Bwana malimbuko. Alimtolea yale mabaki baada ya kufanya vitu vyake vingine, yale aliona hayafai ndio anayompa Bwana ya kawaida. Lakini tunaambiwa sadaka nzuri ambayo inakuwa na manukato safi ni ile ambayo unaitoa katika uzuri wake kabisa. Kutoka 22, Kutoka 22:29 tumeshasoma. Kutoka 23:19 inasema, ya kwanza malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Bwana anataka kitu cha kwanza, matunda ya kwanza, first fruits. Yaani unafanya kazi, Bwana amekubariki akakupa kazi. Bahati mbaya sana watu wengi malimbuko hawayajui au hatufundishwi vizuri kwa habari ya sadaka ya malimbuko. Unapofanya kazi, unapoingia kazini, sadaka yako kwanza, ya kwanza kabisa ni mshahara wako. Umelipwa siku ya kwanza, umelipwa baada ya wiki mbili, umelipwa baada ya mwezi, vyovyote vile, ile ni sadaka ya malimbuko, unapaswa kumrudishia Bwana kama ilivyo. Kama ilivyoingia ndio unavyopaswa kumrudishia Bwana. Usiache hili jambo likakupita. Usiache utukufu wa Mungu ukakupita. Kwa nini? Hiyo ni sadaka ambayo huwezi kuirudia. Ukishaikosea umeikosea. Ukishaitumia umeitumia. Huwezi tena kurudisha. Hauwezi tena kurudisha ule mshahara wako wa kwanza, haiwezekani. Kinachotumika kinakuwa kimetumika na kinabaki hivyo hivyo. Unapaswa kujua thamani ya hii sadaka ya mwanzo, sadaka ya kwanza, na uitoe kwa kumaanisha kweli kweli. Neno la Mungu katika Mambo ya Walawi 2:12 inasema, 2:12, neno la Mungu linasema, vitu hivyo mtavisongeza kwa Bwana kuwa ni malimbuko, lakini visifike juu ya madhabahu kuwa ni harufu, ili visifike juu ya madhabahu kuwa ni harufu ya kupendeza. Hapa kwa naongelea sadaka ya unga ambayo hapa wana Israeli maelekezo kama sehemu ya malimbuko. Hesabu 18:12 inasema, yaliyo mazuri katika mafuta na yaliyo mazuri katika mavuno ya zabibu na ya mavuno ya nafaka, malimbuko yake utakayompa Bwana amekupa wewe hayo. Mstari wa 13, matunda ya kwanza yaliyo yaivayo katika yoyote Yaliyo katika nchi yao watakayomtolea Bwana yatakuwa yako. Kila mtu aliye safi katika nyumba yako atakula katika vitu hivyo. Hii anawapa amri wale wana wa Lawi ambao walipewa kibali cha kupokea malimbuko. Malimbuko kama sadaka ni nani anapaswa kupokea? Sio mzazi, sio ndugu, sio mjane, sio yatima. Hii inapelekwa kwa makuhani na Walawi. Yaani makuhani wanaomtumikia Bwana kwenye madhabahu za makanisa au Walawi, watu ambao wanamtumikia Bwana katika huduma. Hao pia ni Walawi, wanaweza kupokea malimbuko yako. Hao tu, hakuna mwingine. Watu wengi wanawapa wazazi malimbuko, hilo ni kosa, huwezi kubarikiwa. Mpe Bwana limbuko la kwanza, kisha baada ya hapo mpe huu mshahara wako utakaotaka utakaofanya, utaamua wewe mwenyewe. Umpe mzazi wako. Hata ukitaka kumpa sehemu ya zaka yako mpe, lakini usimpe mzazi limbuko. Limbuko linabeba baraka nyingi sana. Hilo ni jambo la muhimu sana la kuwa nalo makini. Linabeba baraka nyingi sana, linakulinda kwenye nafasi ambayo Bwana anakupa. Baraka zake haziwezi zikakaa zikakupungukia. Bwana atakuwa anakukumbuka. Tutunze sana jambo hili. Ukiwa unafanya biashara, biashara yako ndio umeanza, utakachouza siku ya kwanza kikawa faida, kile ni limbuko kwa Bwana. Mifugo hivyo hivyo, kabla ya kuuza mfugo wako unatoa limbuko kwa Bwana. Mazao kabla ya kuvuna unaenda kuvuna kiasi kadiri, limbuko halina kiwango kama zaka. Lenyewe tu unaenda kuvuna kadiri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza na ukarimu wako wewe mwenyewe. Unavuna, unampelekea kwanza kuhani au Mlawi kabla akubarikie, kabla wewe mwenyewe kuvuna. Hivi ndivyo limbuko linavyoenda. Usikoboe mazao au kuondoa chochote kile, hapana, peleka kama kilivyo. Akishakubarikia akahitaji umsaidie sasa kukoboa, hiyo ni kitu kingine, lakini peleka ili uweze kupokea baraka yako kwa ujumla wake. Basi hiyo ndio sadaka ya limbuko, sadaka ambayo inabeba baraka nyingi. Hata mtoto wako wa kwanza, wana wa Israeli tunaona wanapaswa kutoa mtoto wao kwanza wa kiume kama malimbuko kwa Bwana. Hata wewe toa, itabeba baraka kwenye uzao wako wote. Hakuna kitu ambacho kitapunguka kwa Bwana juu yako. Hawezi, Bwana hawezi kukuacha. Kwenye chochote unachokifanya, Mungu atakulinda. Shalom. Bwana akubariki sana.